Live.
Video hii ndugu zangu ni kwa ajili ya mradi wetu wa PIGAKAZI. Huu ni mradi wa kusaidia vijana kupata ajira. Lakini kabla ya kupata ajira tuna ushauri na tunawahamasisha. Unapotoka chuo, tunashauri si vibaya ukatafuta mahali ambapo utajitolea ili uweze kujenga ujuzi na uzoefu. Hicho kitu kadiri unavyoendelea kukipata katika CV yako inakuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata hiyo ajira. Lakini maeneo ambayo unaenda kufanya, kwa mfano ukapata sehemu za kujitolea, sio ngumu sana ya, kwa sababu ule ni mtaji, ile ni nguvu kazi unawekeza mahali. Kwa hiyo si ngumu sana kupata sehemu za kujitolea, na hasa kama ukiwa uko sharp, wewe ni mtu mbunifu, unaona vitu vinafanyika, unajaribu kuona hii ingefanyika hivi na hivi ingekuwa bora. Ukionana na wahusika, ukipeleka wazo lako na ukasema mimi naona mnafanya kitu fulani, lakini kwenye hichi kitu nafikiri labda kingeboreshwa hivi na hivi na hivi, na mimi ninao uwezo wa kufanya hivyo. Obvious, mtu yoyote ambaye ana maono, anataka kukua, anataka kufika mbali, atakukubalia tu kwamba ukaribie, ujitolea, alimradi anajua unajitolea. Lakini wewe unakuwa una targeti zako kwamba mimi nitajitolea kwa mwanzoni, lakini nitakavyofanya kazi kwa bidii lazima huyu bosi ataniajiri hata kwa kidogo. Then mambo yataenda hivyo hivyo taratibu taratibu. Ni mbinu za vijana kupata ajira, kupenetrate kwenye soko la nini la ajira, ndio PIGAKAZI. Malengo yake ndio hayo, vijana muweze kupata ajira. Sasa kupata ajira ile ya moja kwa moja, msibakie tu kusubiri tutangaze, jamani kuna mtu anahitaji mfanyakazi fulani, mshahara milioni, mshahara 500,000. Hizo nazo zinachelewa, lakini tunaona kwamba kwa nini msiongeze ujuzi na uzoefu kwa kujitolea? Kwa hiyo kule potential yako itaonekana na utafika mbali. Kwa hiyo kwa upande wa vijana nitaka huo ujumbe upate, lakini kwa upande wa wale ambao mna makampuni, mna mataasisi, mna mabiashara, mnahitaji vijana wachapakazi, hapa bwana, hawa vijana wanaopita kwenye hii programu ya PIGAKAZI, kiukweli moja ya jambo ambalo tunawahamasisha ni upambanaji, ni kupiga kazi, ni kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu, kwa sababu ndio mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo kama unahitaji kijana yoyote ambaye unataka afanye kazi sehemu yoyote, sisi tutakuunganisha na mtu ambaye ni mpambanaji. Na kama ikitokea ukapata mtu ambaye unaona sio, vijana ni wengi, kwa hiyo sisi tutakubadilishia mpaka upate yule ambaye unaona anakufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana kwenye huu mradi wetu wa PIGAKAZI. Tuwaunge mkono vijana, lakini na vijana waweze kujitambua na wajue malengo. Yaani bosi anapokuajiri anataka matokeo, hataki bla bla. Kwa hiyo kijana uliopata bahati ya kupita kwenye mradi wetu wa PIGAKAZI, tafadhali sana tunaomba mkoleze rangi. Nilipenda sana neno la Rais Samia Suluhu Hassan, alisema sisi hasa wanawake ni kama majani ya chai, ukiwekwa kwenye maji ya moto unakoleza rangi. Vijana, kolezeni rangi, fanyeni kazi kwa bidii ili hao waajiri wenu waliowachukua kupitia mradi wetu wa PIGAKAZI waweze kuwa mabalozi wazuri wa kuambia wengine kwamba jamani, kwenye PIGAKAZI kuna vijana waadilifu, waaminifu, wachapakazi, wanaojitambua. Hiyo itasaidia vijana wengi kuweza kupata ajira na nafasi mbalimbali kupitia mradi huu wa PIGAKAZI. Kwa hiyo naomba tuungane pamoja katika hili kuhakikisha kwamba unapokuja kwenye mradi wetu unatusapoti kwa maana ya kama ni kwenda kuvolunteer, umeajiriwa, fanya kazi. Sisi kwetu hiyo ndio sapoti kubwa utakayokuwa umetupa, kuhakikisha kwamba yale malengo ya mradi yanafikiwa, ya kuhakikisha tunatoa vijana wengi kwenye ajira na tunawapa maarifa ya mbinu mbalimbali za kuingia kwenye soko la ajira. Mojawapo ni hiyo ya kujitolea. Na unapojitolea usifanye kama unajitolea sababu silipwi. Fanya kweli kweli. Yaani fanya kama vile ndio unalipwa ule mshahara wako wa ndoto zako. Kama una ndoto ya kulipwa milioni 10 kwa mwezi, milioni 5 kwa mwezi, Basi unapopata hiyo sehemu ya kujitolea, fanya kana kwamba ndio unalipwa huo mshahara. Utakuja kunishukuru siku moja. Basi kwa kumalizia niseme kazi iendelee. Karibuni sana kwenye mradi wetu wa Piga Kazi wa kusaidia vijana kwenye soko la ajira.
WanawakeLive.